Asante sana Fatma Bugo, mtazamaji wangu. Jioni ya leo nakutakia mapenzi kama ya huyo Bwana Kai na mkewe. Umeona tabasamu hilo kutoka kwa wawili hao. Tusonge mbele na mamia ya wachuuzi wanaofanya biashara katika mzunguko wa bypass ni eneo bunge la Ruiru wanaishi na hofu ya kubomolewa biashara zao. Ni baada ya kuweza kupewa ilani ya kuondoka eneo hilo la halmashauri ya barabara kuu nchini Kenya. Sasa wachuuzi hao waliofanya maandamano ya kupinga ubomoaji wa biashara zao wametoa ombi kuwekwa katika makubaliano kati ya wao na Kenha kabla ya shughuli ya kuwaondoa kufanyika. Naye Abraham Gadesha hakuchelewa, anaarifu.
Wachuuzi wanaofanyia biashara zao katika mzunguko wa eneo bunge la Ruiru wanaishi na hofu ya kubomolewa biashara zao.
Tuko hapa kwa maandamano leo kwa sababu kuna barua tulitumiwa na Kenya ya eviction. Yet tulikuwa na mkutano na DCC na akatuhakikishia kwamba sisi hatuondoki hapa mpaka kuwe na mazungumzo tujue nini nataka kutendeka bypass. After hiyo mkutano ndio tuliletewa barua ya eviction and we don't know what is cooking.
President wetu tulimchagua asubuhi na mapema. Ukweli? Sasa tunashindwa, alisema bottom up. Ukweli? Sasa sisi watu wa hoteli, watu wa bodaboda na wafanyikazi wengine hapa bypass tunaondolewa twende wapi? Insecurity ni sisi tunawekanga. Ukweli? Hawa watu wote wakitoka bypass, insecurity, security itatoka wapi?
Iwapo serikali itakuja ituondoe hapa kwa ajili ya modern stores na modern toilet. Sababu kwa hii barua ya eviction hakuna modern stores imeandikwa hapa. Hiyo ni maneno ya DCCI ndiye alituambia kuhusu modern stores. Hii barua inasema modern toilet. Tunauliza, hata mkiangalia uwanja ni kubwa sana sana, tunashangaa huu uwanja unaweza ukabeba modern toilet peke yake.
I wrote an SMS to GP, lakini sijapata reply concerning where hapa bypass. Hapa kuna leo watu kama milioni 1.
Tumejaribu kufikia serikali yetu, wale wametukaribia kama MCA na MPs, na ni kama hawatusikizi bado, masiku yanayoyoma ya kutolewa hapa. So tunaomba serikali ya juu itusaidie, ikuja iingilie hii mambo kati.
Ombi la wachuuzi hapa ni kuwemo kwa mazungumzo kati yao na shirika la barabara KENHA ili kuzuia ubomoaji huu. Abraham Gadesha, runinga ya NTV Kiambu.